Tuna washiriki wapatao 20 ambao wanaenda kuwania taji hili la Miss Tanzania, na fainali hizi ilikuwa zifanyike mwaka jana Disemba, lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu pamoja na janga la COVID-19.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi Mr. Mliko, ndugu waandishi wa habari, wadau wengine, habari za mchana. Kama alivyoweza kutangulia mwenyekiti kuzungumza, yalikuwa mengi yanazungumzwa kuhusiana na Miss Tanzania, kwamba najua kulikuwa kuna kiu kubwa. Sasa kiu hii imeisha. Leo tunatangaza rasmi vitu vikuu viwili. Kwanza, mamisi wetu au warembwende wetu wanaenda kuanza ile kambi yao rasmi kuanzia leo, na lingine kubwa ni kwamba kile kilele itakuwa ni siku ya tarehe 20 mwezi huu wa 5 pale Mlimani City. Kwa hiyo hilo ni kubwa zaidi. Lakini kabla ya yote, naomba niweze kutoa shukrani kwa ndugu zetu BASATA, tukijua kwamba wao ndio ambao wanatupa hivi, wanatoa vibali. Lakini vile vile nipende kutoa shukrani kwa event organizer wenyewe The Look, ambao waliweza kuja kwetu, tukakaa chini tukakubaliana kwamba tufanye kitu cha tofauti. Mimi naweza kusema, ndugu waandishi wa habari, kwamba Miss Tanzania 2022 ni ya kitofauti kikompea na zingine zote. Kwanza tukianza kwa warembo wenyewe, ni tofauti, warembo kweli kweli, nikimaanisha warembo ni warembo kweli kweli. Kwa hiyo naomba mwapigie pia makofi. Kama tunaweza kuwaona, hawa ndio top 20 finalists wa Miss Tanzania 2022. Lakini kwenye upande wa kwetu sisi kama official broadcaster kupitia channel yetu pendwa ya ST Bongo, kwa mara ya kwanza kuwahi kutokea Tanzania, unaenda kuona jinsi ya hawa mamisi wakiishi kwenye ile kambi yao. Kwa hiyo kwa siku zote hizo kuanzia tarehe 6 ambao ni kesho, kupitia channel ya ST Bongo saa 4 kamili usiku unakuwa unaweza kuona kila kitu ambacho wanakifanya kule, kwa sababu ndani ya ile kambi kama mwenyekiti alivyozungumza, kuna mambo mengi. Kuna challenge nyingi watazifanya, lakini kuna kujifunza, watakuwa wanajifunza, lakini vitu vyote zile kuna vinaenda kufanyika ndani ya kambi. Najua watu wako wengi walikuwa hawavioni, ilikuwa na miss. Kwa hiyo sisi tumeona kuanzia hii Miss Tanzania 2022 tukishirikiana na The Look kuleta kitu cha tofauti, ambao utofauti wake ni kwamba zile content zote ambazo zinapatikana ndani ya kambi ile utakuwa unaweza kuziona kupitia ST Bongo kila siku saa 4 kamili usiku. Lakini tujaishia hapo. Kwenye hizi challenge ambazo tutakuwa nazifanya kule ndani kwenye jumba lenyewe au kwenye kambi yao, watakuwa wanaweza kupata wana earn hela au zawadi tofauti tofauti katika kila challenge ambao wanaifanya. Kwa hiyo viko vingi sana ambavyo wanaweza kubenefit kupitia hili, kwa sababu kikubwa ni kwamba wao wakiingia kule kambini, lakini bado kuna income ambao wanaweza kuipata kwa individual kutokana na vile vitu ambavyo wanaweza kuifanya. Kwa hiyo Miss Tanzania 2022 iko tofauti. Na lingine bila kusahau, kama Azama alivyosema, lakini nitapenda kuwarudia tena, tunapenda kushukuru wale wadhamini wetu, akiwepo wa kwanza naweza kumtaja Hugo Domingo, mwingine Clouds Media Group, It's All About Cards, Vicky Trend, Prima na Atisoko. Kwa hiyo hawa ni wadhamini wetu, tunashukuru sana sana kwa kutunga mkono. Lakini Mimi la kuongeza, nimemtaja Hugo Domingo, nimemtaja kwa maana naomba niwaambie kwamba ile fainali ya tarehe 20 pale Mlimani City itakuwa ya tofauti, kwa sababu setup ambayo wamepanga kuifanya Hugo Domingo haijawahi kutokea Tanzania. Ndio mara ya kwanza setup itafanyika kwa Miss Tanzania 2006. Kwa hiyo setup ile itakuwa kwenye international level, na vile vile tujue au tukumbuke ya kwamba Miss siku zote anawakilisha utalii wetu. Kwa hiyo setup itakuwa imezingatia vitu hivyo vyote, lakini pia vile vile naomba niwatakie kila la heri mamisi wote, kwa sababu wanasema beauty with purpose. Yes, beauty with purpose. Kwa hiyo mimi naomba niwatakie kila la heri, lakini tutaenda kufanya press nyingine kubwa ya kutangaza zawadi ya mshindi tarehe 11 Mei. Lakini kwa ufupi tu, najua ndugu waandishi habari hamwezi kuniacha salama, mtataka kujua zawadi ya mshindi. Lakini kwa ufupi tu, zawadi ya mshindi.
Habari za saa hizi?
Sogeza mic kidogo.
Okay. Habari za wakati huu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kwa kipindi kirefu sasa, hasa kwa warembo, lakini mimi pia kutamani kujua nani atalishika taji.
Rose, hawakusikii watu.
Hawanisikia? Okay.
Iweke kabisa kwa karibu na hiyo umeshikilia.
Okay.
Tena hapo. Hapo.
Hapo hapo.
Haya.
Okay. Okay. Asante. Kama nilivyosema hapo awali, hii siku ni ya kipekee ambayo wengi tulikuwa tukiisubiri, hasa warembo wetu ambao kwa muda mrefu sasa wamekuwa waking'ang'ania hii nafasi. Finally, the time is here. Na nipende kuwapongeza kwa kuwa na moyo wa kuendelea kuiwania hii nafasi. Kwa sababu kama tulivyosikia hapo awali kwenye historia, hii sio nafasi tu, ni platform kubwa ambayo inatupa sisi wasichana wadogo nguvu ya kuweza kusimama na kupambania tunavyohitaji kupambania. Lakini sio tu hivyo, inatusaidia kufikia ndoto zetu. It might take a while, lakini lazima tutafikia. Kama tunavyoona mifano mizuri iliyo hai hapo ambayo ishatajwa hapo awali, tunaona wengine hata hawakuwa washindi, lakini siku hizi wako na nafasi na wanaheshimika. Kama ilivyokuwa slogan yetu kwamba urembo ni heshima, na hivyo ndivyo tunatakiwa tuibebe urembo wetu tulionao. Kwa hiyo makubwa zaidi na ambayo natamani kuambia ni kwamba it doesn't matter utashinda, hautoshinda, lakini use the platform. Kuna msemo ambao nadhani ni Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu alisema kwamba once a Miss Tanzania, always a Miss Tanzania. It doesn't matter you wear the crown or not, lakini you are a Miss Tanzania. Kuingia kambini sio kitu kidogo. Use that platform. Na sasa hivi tuna bahati kwamba tutakuwa tunaonekana, na mimi nitakuwepo. Tutakuwa tunaonekana wote. Kwa hiyo kile ulicho nacho, mengi mazuri ambayo umetuandalia, yaonesheni. Ile ndo watu watakwenda kuwaona, mambo mengi yanafunguka pale. Kwa mimi sawa nimepata taji, lakini kuna mengi yalivumbuka kutokana na Miss Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo labda sikuvionyesha kwenye stage, watu ambao walikuwa wakija, waandishi wa habari, kila mtu alikuwa akiona, na sio mimi tu, wengi wetu pale. Kwa hiyo use the platform vizuri. Nipende kuwapongeza, lakini pia tutakutana kambini. Kwa hiyo I can't wait to see you guys na vitu vingi ambavyo mmetuandalia. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari, nishukuru Watanzania wote kwa ujumla, na tunaomba tuendelee kupeana support ili tuweze kufikia malengo ambayo mabinti zetu wanayatarajia. Yeah, asante sana.